Wanariadha katika kaunti ya Nandi wamenufaika kutokana na uchunguzi wa maradhi ya mshtuko wa moyo uliofanyika mjini Kapsabet, idara ya michezo ikishirikiana na chama cha wanariadha nchini na shirika la Msalaba Mwekundu na Philips International.
Ugonjwa wa moyo ni mojawapo ya magonjwa yanayosababisha vifo vingi duniani na imetajwa kuwa hatari sana. Ijapokuwa huathiri sana wazee, utafiti umeonyesha kuwa mshtuko wa moyo unaweza kumwathiri mtu mwenye umri wowote. Ni kutokana na hayo ambapo kaunti ya Nandi imeona ni vyema kuwafanyia wanariadha wake uchunguzi wa kimatibabu na kujua hali halisi ya moyo.
What we are doing right now, we have come here, we are conducting examinations for the athletes to ensure, to look at how the heart is beating. We are taking ECGs, basically electrocardiograms, to see how the heart is beating. We are also taking their blood pressures, and we are also taking their weight just to evaluate them and find out at what state are they.
We know that most of our athletes have been training, not knowing the status of their heart. And Philips International have come up with a very sophisticated machine that is portable and it can be used in every athletics camp at any time. And therefore, we are trying to facilitate this in many counties and many training camps so that they can be screening their levels of heart attack. Heart attacks has been rampant in our athletes, and it has caused most deaths because of the strenuous trainings that they undertake.
Kando na kupimwa, wanariadha walipewa mafunzo kuhusu ugonjwa wa moyo na namna ya kuishi na afya njema.
Mimi nimepimwa, I'm health na nimeshukuru kwa sababu kufanya mazoezi you never know heart yako ikaaje, pressure ikaaje, lakini today we are happy.
Zoezi hilo litaendelea katika kaunti zingine na hasa kwenye kambi za mazoezi. Zoezi hili ni juhudi ya kuimarisha afya ya ukimbiaji kupitia uchunguzi ya mara kwa mara. Daniel Korir, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nandi.